Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Kanisa limetakiwa kutumia vijana katika kupeleka injili na kuwaandaa kuwa viongozi wa kesho. Kauli hiyo imetolewa na Askofu Amani Mulula wa kanisa la Mungu Kibaoni wakati akifungua rasmi kongamano la kitaifa la vijana wa kanisa hilo lililofanyika mkoani Singida. Askofu Mulula amesema lengo la kongamano hilo ni kuandaa vijana kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Na kwa mwaka huu kwa bahati tena kongamano la vijana limefanyikia hapa katika viwanja vya Church of God Singida mjini. Ni kuwaandaa vijana kwa ajili ya kazi ya Mungu ili waweze kuwa tayari kuwafundisha mambo ya kiroho, ili waweze kuwa tayari kumtumikia Mungu na kuwa tayari kwa ajili ya kushika nafasi mbalimbali katika huduma ya kazi ya Mungu katika kanisa letu, na vile vile kuwaandaa kimwili ili kuwa tayari kwa ajili ya kutumika na kuinua maisha yao kiuchumi na kupata elimu kwa ajili ya maisha yao. Ndio maana tumekuwa tukikusanya vijana wote wanakusanyika tukiwa na masomo mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha. Na kwa bahati mwaka huu tumekuwa na masomo mazuri kabisa. Tunalo somo la uchumi ambalo linamfundisha kijana namna gani ya kutengeneza uchumi wa maisha yake. Uchumi wa kijana ukiwa mzuri, na pia uchumi wa kanisa unakuwa mzuri. Vile vile tuna somo la Roho Mtakatifu ambalo kijana akifahamu juu ya habari za Roho Mtakatifu anakuwa na uwezo wa kuishi maisha mazuri matakatifu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza kuishi katika njia hiyo. Na pia kuna somo la ndoa ambao wamefundishwa na tunaendelea kuwafundisha kwa ajili ya kuwa na familia au kulea kuwa na familia nzuri zenye maadili mazuri. Unajua ndoa ni mwanzo wa familia njema. Familia zikiwa nzuri na kanisa linakuwa na Wakristo wazuri. Vijana, neno la Mungu linakaa ndani ya vijana, ndani ya Biblia. Watu waliotumiwa sana na Mungu kuanzia enzi za manabii, mitume mpaka leo, wengi wao ni vijana.
Kwa upande wa vijana ambao wamezungumza na Mwesi TV hawakusita kutoa matarajio baada ya kuhitimisha kongamano hilo.
Ibrahim Hango Mwanaya ni mwinjilisti katika kanisa la Mungu lililoko Kibaoni mjini Singida. Tumenufaika sana sisi kama vijana, maana hii injili inatuhusu sisi vijana. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi. Kuna mwalimu wa somo la ndoa ambaye ametufundisha namna gani watu wanapaswa kuishi katika maisha ya kumpendeza Bwana katika ndoa. Haya masomo yote yametufundisha na kutuimarisha sisi vijana ili tumkimbilie Mungu, maana yeye Mungu ndiyo msaada wetu katika maisha yetu ambaye tunayafanya hapa duniani, maana sisi bila Mungu haiwezekani.
Naitwa Ana Sule, nimetokea mkoa wa Manyara. Sisi kama vijana tunatarajia kupata matokeo mazuri baada ya kongamano hii, na baada ya kutoka mahali hapa maisha yetu yatabadilika ya kiroho, maisha yetu yatakuwa tofauti, na pia tutakapotoka mahali hapa tutaenda kuwapeleka ujumbe kwa wengine ambao hawajaweza kufika.
Mwinjilisti Samueli Lega. Tumekuwa na semina mbalimbali za masomo matatu. Somo la kwanza, somo la uchumi; somo la pili, somo la ndoa; na somo la tatu ni somo la imani, ndani yake likiwemo somo kuu la Roho Mtakatifu. Lakini hasa hasa najikita kwenye somo la uchumi, maana limehusisha vijana hasa. Kwenye swala la uchumi tumeangalia kana kwamba vijana wengi walikuwa hawana mtazamo wa akili na ufahamu na maarifa namna ya kujitengenezea vipato vyao. Kwa hiyo kulingana na somo hili tumefunguliwa ufahamu, akili na maarifa, hivyo Tukitoka mahali hapa tutatendea kazi, na ninajua tutatoka mahali tulipokuwa tutasogea hatua nyingine.
Glory Naso, kwa sababu vijana tuna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yetu, na sisi pia tumemshinda yule mwovu. Ndio maana vijana, kwa sababu bado tuna nguvu, tunaweza kufanya vitu vingi vya kijamii, hata pia vya kiroho tunaweza kufanya. Na tunamshukuru pia askofu kuweka hii nafasi kwamba tumeandaliwa kama vijana, na tunawashukuru kanisa kwa sababu linaendelea kutulea katika misingi ambayo tunaweza tukasimama hata katika uongozi na tukafika mbali.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.